Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu tena jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mungu amekuwa mwema. Jina langu ni Mchungaji Moses Mbithi, kanisa la AIC Loitoktok, na kukaribisha tena katika ibada ya katikati ya wiki leo siku ya Jumatano, na Mungu ni mwaminifu sana katika maisha yetu. Wiki iliyopita tulijifunza kuhusu imani na tulitanguliza tukasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, na tukajadili mambo mengi na tukaona umuhimu wa imani katika maisha ya Mkristo. Na hivyo leo tunaendelea na funzo hilo hilo, somo hilo la kuhusu imani, sehemu ya pili. Kuna mambo mengi ambaye tunaweza tukasoma, maandiko mengi yanayohusiana na topic hii ya imani. Pia tunaweza tukajifunza kwa muda mrefu sana, lakini tutakuwa tukichukua tu sehemu kidogo kidogo, alafu tutaendelea katika jina la Bwana. Karibu sana, tunasoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 na mstari wa kwanza. Leo tutasoma kitabu hicho hicho, Waebrania mlango wa 11 na mstari nitaanza ule wa 24. Lakini kabla tujaanza mstari wa 24, tunapojifunza umuhimu wa imani katika maisha ya Mkristo. Imani ni jambo la maana sana katika maisha yako na katika maisha yangu kama Mkristo. Na ndiposa tukazungumzia katika mstari wa 6, Waebrania 11 mstari wa 6. Hii ni kurudia tu, inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Kwa hivyo tunaona jambo la msingi sana ya kwamba pasipo imani basi hakuna ama haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hivyo lazima tuwe na nafasi ya kumwamini huyo Mungu ambaye yupo. Na kwa hivyo ni vizuri sana tukijenga imani yetu na kumwambia Roho Mtakatifu akatusaidie na akatuwezesha kujenga imani yetu katika Bwana, maana ni jambo la maana sana. Leo tutapata mfano katika maisha ya mtu mmoja ambaye aliitwa Moses katika Biblia, na tutamtumia yeye kama mfano kwa maandiko kutoka mstari ule wa 24, Hebrews chapter 11 and verse from 24 kuteremka. Tunajifunza kuhusu umuhimu wa imani kwa maisha ya Mkristo. Basi nitasoma katika ule mstari wa 24, inasema hivi, waraka wa Waebrania 11 mstari wa 24 hadi 27 pekee. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazama hayo malipo. 27. Kwa maana akatoka kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amonaye yeye asiyeonekana. Na tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu na kushukuru kwa sababu ya msikilizaji, mtazamaji wangu wakati huu anaposikia neno lako kuhusu imani. Bwana, tunakualika Roho wako Mtakatifu akanena na nafsi zetu na mioyo yetu, ili tukatambue jinsi ilivyo ya maana kwa maisha ya Mkristo kuwa na imani katika safari hii ya kwenda mbinguni. Tunakualika Roho Mtakatifu ukapate nafasi ya kwanza. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kwa kusema mstari wa 6 ya kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo kuwa na imani. Na hapo ndo tulipokomea wiki iliyopita, na tukaona jinsi ilivyo ya maana kwa Mkristo kuwa na imani. Na leo tunaposoma na kupata mfano wa maisha ya Musa, tunajua historia ya Musa tangu alipozaliwa akawa mtoto mdogo, Akawekwa pale katika mto akihifadhiwa, mama yake mzazi akihofia watoto wa kiume walipokuwa wakiuawa, na maisha yake akatoka pale akaingia katika kasri la mfalme, akakuwa akilelewa na yule binti wa mfalme pale Misri. Na hata alipokuwa mtoto na akakuwa mtu mzima, na katika mstari wa 24 sasa tunapatiwa hadithi ya Musa akiwa mtu mzima, na maandiko yanasema hivi: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la pili, maana ya kwanza tuliona katika mstari wa 6 na tukasema ni lazima na muhimu sana kwa maisha ya Mkristo kuwa na imani. Sasa katika mstari wa 24 tunapatiwa mfano mwingine na maisha. Musa anasema yeye mwenyewe kwa imani alipokuwa mtu mzima. Unajua wakati mwingine Mungu anaturehemu tu kwa sababu labda ya kutoelewa, na ndiposa maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini sasa mtu mzima ako na uwezo wa kufahamu mema na mabaya, na ndiposa tunapatiwa nafasi ya Musa ya kwamba hata alipokuwa mtu mzima, Bwana Yesu asifiwe. Neno nalipenda sana linasema hapa, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa hivyo hakushurutishwa na mtu yeyote, hakulazimishwa na mama yake mzazi, hakushurutishwa na hali zozote zile, lakini kwa uamuzi wa moyo wake akakataa kuitanishwa na binti Farao. Cha msingi na jambo la muhimu sana ambalo tunapata mahali hapa ni ya kwamba faith gives us our identity. Faith gives us a sense of belonging. Inatupatia nafasi ya kujitambulisha maisha yetu kama Mkristo. Ni kitambulisho. Jinsi nikitoa kitambulisho changu sasa, nikikishika mbele yako na nikiangusha chini, ukipita pale ukiiokota, utaona jina langu vizuri sana limeandikwa Moses Mbithi Malingu, na utajua vizuri hii kitambulisho ni ya mtu fulani. Na kama umfahamu, unaweza ukamfikia kwa kuulizia na kumpata mwenyewe, maana ni kitambulisho kinazungumzia inatoa maana mingi, maana hata iko na picha yangu. Kwa hivyo inaweza kufafanua vizuri kuhusu mtu. Na kwa hivyo imani ni jambo, ni kitambulisho cha sisi wa Kristo, kinatueleza sisi ni watu wa aina gani, kinatufafanulia maisha yetu, kinatusaidia kuzungumza maana ya yale tunayoyakiri kutoka kwa vinywa vyetu, yale tunayoyaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo imani ni jambo la maana. Na jambo la pili tumesema hii katika mstari huu ya kwamba it gives us our identity. It brings us a sense of belonging. Ni kitambulisho cha maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika ile hali Musa akakataa ile hali ya dhambi, akakataa kuitanishwa na binti Farao, maana alitambua mahali aliko si kwao, lakini kuna Mungu ambaye anaitanishwa na wana wa Israeli. Kuna Mungu anayeishi na kutawala, na huyo Mungu anayeabudiwa katika taifa la Misri ni Mungu tofauti na yule wa wana wa Israeli. Kwa hivyo basi alipofika kuwa mtu mzima akayatambua haya na akakataa, maana alijua, he knew where he belonged. He knew very well his identity. Na kwa hivyo alitaka kujiidentify na wana wa Israeli. He wanted to identify himself with that God of Israel because of faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo imani ni kitu cha maana, maana kinatuwezesha kujitambulisha katika ulimwengu tunaoishi siku ya leo. Kwa sababu ya imani, yale mambo tunayoyafanya, yale mambo tunayoyakiri kwa vinywa vyetu yanatuelezea sisi ni watu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu la muhimu, umuhimu wa jambo la tatu katika imani, maisha ya Mkristo anapokuwa na imani, it enables us to take the risk. Imani inatuwezesha kutake the risk, ama kwa Kiswahili labda kuhatarisha, ama na kuwa na hali ya kulipa gharama ya wokovu.
Wokovu ambaye tunakiri kwa vinywa vyetu, hiyo imani. Katika mstari wa 25 maandiko yanasema, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa kitambo inamaanisha ya kwamba ile hali ya pale Misri ilikuwa ni ya muda mfupi sana. Ile starehe ya pale Misri ilikuwa ni ya muda tu, mwisho wake ilifika wakati itafika mwisho. Na kwa hivyo akapiga mahesabu na akaamua kutake the risk, akaamua afadhali agaramike moyoni mwake na maishani mwake, akaamua kulipa gharama ya kuachana na mambo yote ya pale Misri. Katika kasri la mfalme angepata chochote ambacho alihitaji, angetaka maisha mazuri aliyaishi, vyakula vizuri angevipata, maana ako mbele za mfalme. Na pamoja na mama yake ambaye alikuwa binti wa mfalme, angempatia chochote ambacho alihitaji katika maisha yake. Lakini tunamuona Musa anasema hivi, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani tunayokiri wapendwa, inatufanya tunafanya mambo ambaye things that seems to be crazy before the eyes of the people, lakini kwetu sisi tunajua tunalolifanya, kwa sababu tunajua ya dunia yanapita, lakini neno la Mungu litasimama imara. Na kwa hivyo napenda nikuhimize jioni ya leo ya kwamba unaposikia neno hili ya kwamba Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mambo mazuri, na tunapokuwa na kujenga imani yetu ndani ya Kristo, tunapoyaona mambo ya ulimwengu, Paulo anasema ya kwamba anayahesabu haya yote kama mavi kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Ni watu wangapi siku ya leo wako tayari kupoteza na matamu ya dunia hii, kupoteza mambo ya raha ya ulimwengu huu kwa sababu ya kulipa gharama ya kumfuata Yesu, kwa sababu ya kulipa gharama ya yale mambo wanayokiri kwa imani? Unapotokea mbele za watu, unaposema wewe umeokoka, watu wanakuona kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wana compromise. A lot of people are compromising their faith today just because of what the world will offer to them. Na hata mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa anazungumza juzi na anatupatia mfano na anasema ya kwamba watu wengi hata katika makazi tunayoajiriwa wana compromise their faith, maana ile kazi anayotaka wana demand ya kwamba lazima atavaa miniskirt, na kwa hivyo anabidi ana compromise imani yake, anafanyana na yale mambo ya kazini ili akapate kazi na kujifurahisha kwa wakati mdogo, akapate mshahara mkubwa, lakini amecompromise his or her faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa, maandiko yanasema katika mstari wa 25 ya kwamba aliona afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu. Alikuwa tayari kulipa gharama ya wokovu kwa sababu ya ile imani aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu. Akasema ya kwamba haya ya Misri ni ya muda mfupi, na yatakuja na yatapita, yatakuja na yatakwisha, lakini kunaye Mungu anayeishi na kutawala. Ndiye Mungu wa wana wa Israeli, ndiye Mungu wa Israel na Yakobo na Abrahamu na Isaka. Na hayo yote ninayafanya kwa sababu ninajua kuna Mungu anayeishi, na kwa wakati wake atakuja na kutuvika taji, atakuja na kutupatia na kutufuta machozi yetu. Na kwa hivyo akaamua kuachana na yote ya taifa la Misri na akaamua kufuatana na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo nataka nikuhimize ya kwamba jinsi ilivyo muhimu kwa wewe Mkristo kuwa na imani, jinsi ilivyo ya maana kusimamia imani ambayo unakiri katika maisha yako. Jambo la pili tumesema ni la tatu, samahani. Ya tatu inasema ya kwamba imani inatuwezesha kuhatarisha na kulipa gharama na kuwa tayari ya kusimama na neno la Mungu regardless of our situations, regardless of what we go through today, regardless of our circumstances, but because of the faith that we confess, it enables us to push ahead, it enables us to press ahead, to keep on pressing on bila kuangalia hali zinazotuzunguka.
Bila kuangalia what the world will offer to us, but because of that faith inatufanya kuona mbali, maana tunajua kuna Mungu ambaye anaishi na kutawala. Mwimbaji mmoja akasema, "Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth a living just because he lives." Kwa sababu yeye anaishi, na mimi nitaishi kuiona kesho. That is what faith does to our lives. Hivyo ndivyo imani inayotuambia ya kwamba japokuwa leo ninamwaga machozi, lakini imani inanionyesha kuna Mungu anayeishi na kutawala, na kwa hivyo nitaiona kesho, si kwa sababu ya machungu ninayopitia, si kwa sababu ya majonzi ninayomwaga, si kwa sababu ya huzuni niliyonayo, lakini kwa sababu anaishi. Oh, haleluya! Imani inaniambia ya kwamba nina nafasi ya kuiona kesho. Imani inaniambia niko na nafasi ya kupiga hatua mbele, maana kuna yule anayeishi na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ninapokamilisha, maandiko yanasema katika mstari wa 26, hebu nisome mahali pale 26, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la nne, umuhimu ya kuwa na imani, inatusaidia katika kufanya maamuzi ya maisha yetu ya kila siku. Faith helps us in decision making. Inatusaidia katika kukata kauli ya yale tutakayoyafanya katika maisha yetu ya kila siku. Inatupatia, it gives us an opportunity to weigh the available options in our lives. Kila wakati tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku, ulimwengu unatupatia options ya yale tunaweza tukayafanya, ya yale tunaweza tukachagua kuyafanya ama kusipoyafanya. Lakini katika mstari wa 26 maandiko anasema akayahesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Hapa alikuwa na nafasi mbili. Alikuwa na nafasi ya kubakia Misri, alikuwa na nafasi ya kuponda mali katika Misri, alikuwa na nafasi ya kuendelea kustareheka pale Misri, lakini akakumbuka kumbe kuna utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri. Kuna utajiri mkuu katika mateso anayoyapata, lakini katika neno la Bwana kuna utajiri mkuu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema verse 26, kwa kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kumbe wapendwa, katika imani tunayosimamia kuna malipo tutapata siku ya mwisho. Wapendwa, kuna kuvikwa taji. Utaambiwa ya kwamba ulisimama kwa uaminifu, ulisimama kwa njia ya kweli, ulisimama kwa njia ya haki, na sasa ni wakati wako wa kuvikwa taji na unaingia katika ufalme wa mbinguni. Na hivyo ndivyo ilivyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Musa anafanya mahesabu, anafanya kauli, anakata kauli, anafanya uamuzi, maana kulingana na yeye anasema ya kwamba ni vizuri, anayakata, anaona vizuri ya kwamba kuna utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Dunia hii inaweza ikatupatia options za furaha. Dunia hii inaweza ikatupatia options za nzuri katika maisha yetu ya kila siku, lakini hayapiti utajiri mkuu ulio katika Kristo. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo Paulo, samahani, Musa anatazama, na tumesema ya kwamba jambo la nne inatupatia uweza wa kukata kauli katika maisha yetu kama Wakristo. Na kwa hivyo Musa akakuwa na options mbili, na anaangalia Faida za kukaa pale Misri. Anaangalia utajiri mkuu ulio katika imani ya Mungu wa Israeli, na anaamua kukata kauli, na anasema afadhali akatukanwe, afadhali akapate mateso kuliko kuendelea maisha ya pale Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho katika mstari wa 27, faida ya tano ya Mkristo kuwa na imani. Maandiko yanatupatia katika mstari ule wa 27, inasema kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika nafasi hii tunaona Musa anapokamilisha na anasema ya kwamba kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme. Kumbe alijua katika hapo mwanzo tumesema kuhusu decision making, kukata kauli, na kila kauli tunayofanya, kila uamuzi tunayofanya katika maisha yetu kama Wakristo iko na consequences. Na kwa hivyo Musa katika mstari wa 27 anajua vizuri kukata kauli ya kutosalia Misri kutamletea consequences kadhaa. Na kwa hivyo bila kuogopa ghadhabu ya mfalme anaamua, nimepiga hatua, nimekata kauli na wala sirudi nyuma. Kwa sababu ya imani akatoka Misri. Hii inatupatia ujasiri. Imani, it gives us boldness, it gives us courage in what we believe in. It gives us boldness. We walk in boldness because he liveth to see tomorrow, because it gives us a chance to see ahead. Inatupatia nafasi ya kuwa na moyo wa ushujaa, kuwa na moyo mkuu. Imani inatupatia that it gives us boldness, it gives us that courage. Inatupatia moyo mkuu na moyo wa ushujaa, kwa sababu tunajua ya kwamba japokuwa tumeteseka kwa ulimwengu huu, lakini pale tunakoelekea ndipo pa maana sana. Na kwa hivyo Musa anasema ya kwamba akatoka Misri bila pa kuogopa ghadhabu ya mfalme, na maana alistahimili kama amonaye yeye asiyeonekana. Hivyo ndivyo imani ilivyo katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda neno hili la imani kwa sababu inanipatia ushujaa, inanipatia moyo mkuu ya kwamba nitafanya mambo yangu nikijua kuna Mungu ambaye anaishi na kutawala. Mwili wangu unaweza ukadhoofika kama yale ya maisha ya Ayubu, ninaweza nikapitia mateso ya kila aina, lakini kwa sababu ya imani it gives me the boldness, it gives me to be courageous, ya kwamba kesho ninaweza nikatembea, kesho ninaweza nikasimama tena, ninaweza nikaona mwanga ya kesho, nitapona magonjwa ninayopitia, nitapitia katika hali ninazopitia na nitatoka nikiwa mshindi, kwa sababu inanipatia courage, inanipatia moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Kristo, maisha ya Petero, maandiko yanasema Petero alipokuwa pale baharini akamwona Yesu akitembea juu ya maji, naye akatamani sana, ndipo alifika mahali akakosa imani. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia, hata wewe unaweza ukafanya hivi, hebu shuka na ukuje tukutane. Na maandiko yanasema ya kwamba Petero akashuka kwa kile chombo akaanza kutembea juu ya maji. Wale wanafunzi wengine walibaki wakistaajabu, lakini yeye kwa sababu ya imani alishuka katika chombo akaendelea kukutana na Bwana Yesu. Naye akiwa mahali pale kwa kukosa imani akaanza kusink katika yale maji. Ni vizuri wapendwa, tubaki tukiwa watu wa imani. Somo hili nitaendelea nalo wiki ijayo kwa mara ya tatu, na ni mambo mengi tunaweza tukazungumza. Kuna vifungu vingi na mifano mingi katika Biblia ambayo inaweza ikatufunza kuhusu imani, lakini kwa siku ya leo tutaenda kukomea mahali pale, na Mungu atusaidie akaendelee kujenga imani yetu katika Kristo, maana tunajua it is not in vain. It is not in vain. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofunga kwa maombi, nataka nikukumbushe, kama hujaweza kupata ujumbe huu, unaweza ukanifuata katika YouTube channel Moses Malingu, na utanipata mahali pale na utapata ujumbe huu pia, na Mungu wa amani akakubariki sana. Napenda niombe na wewe ambaye unasema nataka kumpa Yesu maisha yangu. Rudia maneno haya nyuma yangu na nitaomba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu siku ya leo. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Niokoe, nijaze na Roho wako Mtakatifu. Kuanzia leo ninaokoka na kuamini. Uko mahali hapo pia na uko na mahitaji, pengine haujihisi vizuri na una mahitaji katika moyo wako, mahitaji hata yale ya sirini. Hebu tu nyoosha mkono wako kwa kifua chako, nitaomba kwa imani hiyo tunayonena, na Mungu ataweza kukutembelea na kukutana na maisha yako. Hebu na tuombe kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiye milele, na kushukuru mara tena kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji huyu. Ninalibariki jina lako, umetufunza jioni hii kuhusu imani. Wacha neno lako likapate nafasi katika maisha yetu. Ameinua mkono wake na kuguza kifuani mwake kwa sababu ya imani hiyo ya kwamba wewe unaweza kutana na maisha moyo wake, kutana na mahitaji ya familia yake, kutana na mahitaji ya maisha yake mchana wa leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninatamka ushindi, ninatamka neema ya kipekee, ninatamka neema ya ajabu juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Asante maana utamsaidia, asante maana utamwezesha kwa kila hatua ya maisha yake, na akatoke na ushuhuda ya kwamba amekuona wewe katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. God bless you. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen. Shalom.